Jinsi sasa tuende bedroom. Tuende tuchill kidogo.
Tuende tufanye nini kwa bedroom? Kwani hapa hatuwezi chill?
Sasa si ukinitembelea lazima nikupeleke uone nyumba.
Eh, nione nyumba. Kwani umekuja kuona nyumba?
So you know I just want to show you around at least nikupeleke bedroom.
Sikukuja house tour, sikukuja house tour. Tukae tu hapa tupige story tunaweza piga kama unaweza nioffer something. Sawa.
Sijakataa si no, I'm not saying it in a wrong way. I'm just telling you, I'm trying to tell you kama naweza kuonyesha tu how as in
Come and look at this. Come and look at this.
Ah, ah, mi sitaki, si nishakwambia sitaki. Kwani unaniforce?
sasa tuwezi ingia bedroom.
Ah ah, bedroom kwani? Mbona hukusema kitchen? Bedroom tu ndio umeona. Mwanaume sana nikimwambia tu twende bedroom. Ah, nimeshinda loto. Hapana, abeg.
Mbona jana ulikuwa unanitext ukaniambia eti tuta have good times?
Kwani what's the meaning of ku have good times? Ni mtu anafaa kwenda bedroom? Nimeingia tu hapa saa hii, dakika tu mbili ndio ushaniambia twende bedroom. Hakuna kitu kingine ya maana tunaweza sema apart from kwenda bedroom.
Si mapema ndio best as in.
Ah ah. Mapema ndio best nini? Kuna vitu mingi za kufanya hapa nje.
Okay, so what, nini inakuja kwa mind yako nikwambia tuende bedroom? What do you think?
Ah ah, wanaume.
Ama unanionaje?
Si ati nakuonaje wewe wanaume nakuonea 18. He, siwezi taka hiyo mchezo.
So after all this time bado hujanitrust.
Ah ah. Nadhani trust ni kama kuendea kiberiti kwa duka. Lazima take your time ndio trust mtu. Huwezi amka tu asubuhi mimi sasa na trust so and so. Ah ah. Lazima take your time.
God have mercy upon us.
Sawa basi, thank you for coming. Nataka kutoka nione best yangu mwingine hapa chini.
Sasa nimeingia saa hii umeniambia unataka kutoka. Kwa hivyo nilikuja kufanya nini huku?
Si ulikuja kuniona ushaniona.
And so ati sasa nimetoka ni ah ah.
Si nataka kutoka.
He, mimi utaniweka na hizo kazi za kanisa.
Okay, nimesema tu natoka zini, nataka kufunga mlango.
Hiyo ni kama dharau. Naweza hata 20 minutes hazijaisha. Juu nimekata kwenda na wewe kuona bedroom. Sasa unataka uko na shughuli sasa all of a sudden uko na shughuli. Hiyo shughuli kwani huko unajua nakuja?
Si mimi nakuanga busy every time. Si I have my clients na lazima ni
Okay, unakuanga busy. So juu unakuanga busy, mi niingie tu saa hii alafu niambie mi nataka kwenda, nataka kufunga mlango.
sawa, so nikuachie key. Tarudi after 3 days.
So ungeniambia tu wenyewe mi naye niko busy na nitupange siku nyingine nikuje tukae tuongee.
Wewe ulikuwa unakuja nini ilikuwa inakuleta? Unakuja unakaa hapa na kuambia kitu unakataa.
Eh, kama hiyo ndo plan nilikuwa nayo,
Eh, nifanye nini?
umedonga uone.
Sawa, toka basi nifunge mlango yangu nataka.
Siwezi toka, sasa natoka naenda wapi?
Sawa, nakuachia key, nitarudi after 3 days.
Shauri yako pia ukipata nyumba yako ni vacant, it's up to you. Hizo ni madharau mimi huwezi nionyesha. Ungeniambia tu mapema, nikuwe prepared.
So you are here to steal from me.
Mi si ati nimesema kukuibia, siwezi kuibia.
Uko hapo unataka kuiba vitu zangu.
Kwani nakaa mwizi?
Z, why are you telling me that nikitoka ndapata nyumba yako?
Eh, mimi nimekuambia tu.
God have mercy upon us.
Si mimi ni mgeni huku. Sasa in case mimi ni mgeni huku, in case mtu akuje afungue mlango aseme so and so amenituma.
So umekataa kutoka kwangu? Mtu mgani anafunga mlango?
Si mimi nitakubali aingie, alafu vitu zako zikishaibiwa utakuja kuniambia nini? Mtu husema tu wenyewe nitakuwa busy. Tupange date fulani nikuje tuongee.
Tunaongea nini? Si tunakuwa tukiongea kwa simu.
Kuongea kwa simu ni vitu mbili tofauti na kupatana na mtu face to face kuongea. Saa zingine inaweza kuwa unaongea naye simu na hujui unaongea na nani. Labda ni kazini yako ndio umepea simu anaongea.
Kaa hapo peke yako basi.
Si ni sawa? Mbona nishakuona, usiseme sikukwambia.